Ambia nini kwa mfano? Wewe unataka kuniambia nini? Wewe unataka kuniambia nini? Wewe unataka kuniambia nini malaya mbovu? Wewe unataka kuniambia nini? Eh? Wewe utaniambia nini kwa mfano? Eh? Wewe si malaya wewe. Wewe si malaya. Wewe si malaya nakwambia. Wewe si malaya. Wewe si malaya. Geuka huku wewe. Wewe geuka, wewe geuka, wewe geuka, wewe geuka. Wewe malaya mbovu sema. Sema unaniambia nini? Wewe utaniambia nini kwani? Wewe utaniambia nini wewe malaya? Eh? Nikuheshimu nini? Wewe ungekuwa na heshima ungetembea na mume wangu. Wewe ungekuwa na heshima ungetembea na Ronaldo wewe. Wewe ungekuwa na heshima ungetembea na Ronaldo. Eh? You fuck with my husband. Eh? Eh, you are 15 age and above. And my husband is at 30 years. 15 years you cheat with my husband. Fucking bitch. Fucking bitch. And sikuachi nakwambia. Nakwambia hivi, sikuachi, nitadili na wewe. Nitadili na wewe kahaba. Nitadili na wewe popote nitakapokuona nakwambia. Wewe unatumia uchawi? Wewe unatumia uchawi? Mimi situmii uchawi nakwambia. Nakwambia hivi, mimi situmii uchawi na nitadili na wewe popote nitakapokukuta nakwambia. Malaya mbovu wewe. Bitch, salama bitch.
Halo?
Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Salama. Naongea na nani?
Ulikuwa umempigia nani?
Mboni.
Ya, ndo mimi.
Ah, okay.
Na we nani?
Mimi mke wa Ronaldo hapa.
Ah, okay. Ulikuwa unasemaje?
Ah, nimesikia ulikuwa unanitafuta.
Nani kakwambia?
Ulinipigia na namba yako hii.
Sikukupigia
Ya, ulinipigia.
kwa namba yangu hii?
Ya hii.
Uliona kama nimekupigia?
Ya, ndio maana nikakupigia.
Wewe umesema umesikia nilikuwa nakutafuta.
Na mume wangu pia akaniambia kwamba mlimpigia we na mumeo.
Unasema nani?
Mume wangu
Ah, mume wako ndo kakwambia kama nilikuwa nakutafuta.
ndo nikaona na hii namba pia nikajua ni wewe.
Hii namba mimi sikupigia kwa namba hii.
Ulinipigia ndo maana hii namba nimekupigia back.
Sikupigia lakini si kwa namba hii.
Ulinipigia kwa namba gani?
Unasema
Ulinipigia kwa namba gani?
kwa namba nyingine lakini sio hii.
Basi ndo hivyo, basi tunaweza tukazungumza tu.
Hii namba umeitoa?
Hii namba ulinipigia mwanzo, ulinipigia kwa private.
No, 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 no.
No, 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 no.
Sijakupigia.
Mwanzo ulinipigia kwa private, uliifunga. Ulinipigia kwa uliifunga kwa private mara ya kwanza, mara ya pili ndiyo ikatokea namba.
Sikupiga kwa namba hii. No, mimi nilipiga simu.
Baada ya mume wangu kuniambia kwamba ulikuwa unanitafuta umenipigia, ndio nikaku call back.
Lini ulinipigia basi?
Ndo nikaku call back leo, leo ndo nimeku call back kutaka kujua.
Lakini baada ya muda gani nimekupigia? Mbona ina ile?
Ndo nakwambiaje, we niambie tu unachotaka kuniambia.
Ah ah, nisikilize kwanza kwa sababu yani jinsi ulivyoanza kuongea
Mm, mm, mm,
ile ulivyoanza kuongea nilikuwa sijakufahamu kwa sababu umesema umenisikia nilikuwa ninakutafuta na mimi aha, ndio maana nikasema ni nani alikuwa alikwambia ukasema kwamba umeona nilikuwa nakupigia, ndio maana nikakwambia
mm, mm. Ndio baada ya mume wangu kuniambia nikajua, ehe. Baada ya mume wangu kuniambia kwamba ulikuwa unanitafuta, basi nikajua ulinipigia. Unaona, ndo nikaona nikasema basi itakuwa ni yeye yule alionipigia kwa private mara ya kwanza, kwa sababu ehe.
aha. Sasa hapo uko sahihi, hapo uko sahihi, kwa sababu mwanzo ulikokuwa umesema kwamba nilikuwa nakutafuta, lakini ukawa hujui kwamba ni mimi ndo ninakupigia au umeambiwa kwamba nilikuwa nakutafuta, ndo nikasema kwamba yaani nikawa sijaelewa hapo, lakini jinsi ulivyokuwa umetoka sasa hivi kujieleza hapo nimekuelewa.
Okay, sawa sawa. Mm, mm, okay. Mm, okay.
Yaani mimi nilimpigia simu kutokana na nini?
Mm, mm, mm,
Kutokana na mambo alivyotokea, kutokana na mimi niliongea na dada yangu.
mm,
Baada ya kuongea na dada yangu akaniambia kwamba mlikutana kwenye si ni treni, si kwenye ni treni au kwenye nini, ilikuwa kwenye ni, Kwenye nini, sijui treni, si kitu gani?
mm,
Ni treni ama ni nini?
Nakusikia ni
Ah, ndo ninakuuliza wewe, ilikuwa kwenye nini, treni ama ni nini?
kwenye tram.
Ah, ilikuwa kwenye tram.
Mm.
Ya, kwenye tramu ukafanya ambavyo ukufanya, ndo mimi nikasema kwa nini umetoka umefanya vitu hivyo?
Mm. Mm.
Kibinadamu nikasema mimi nitakutafuta niongee na wewe nikusikie nawe upande wako, shida ni nini?
Mm. Mm. Okay.
Subiri dakika moja, namtoa mtoto Tulikuwa tunaongea mambo yetu.
Mm. Okay.
Njoo kule. Acha uchukue. Acha. Uchukue yule. Halo?
Oh, halo.
Halo, halo, nakusikia.
Nakusikia.
Subiri dakika moja. Nenda naye chini. Halo?
Nakusikia.
Naam.
Halo.
Halo, unanisikia vizuri hapo?
Nakusikia.
Halo, halo.
Nakusikia, nakusikia.
Ah, unanisikia?
Nakusikia.
Naam. Ehe. Ndo nikasema yani nikuulize shida ni nini?
Shida ni nini? Umefanya vizuri kuniuliza.
Ya, shida ni nini ambayo inakupelekea wewe kufanya vitu kama vile?
Mm. Mm.
Yaani shida ni kitu gani?
Swali zuri.
Aha.
Wewe ina maana hujui nini kinachoendelea.
Mimi sijui, ningekuwa nimejua ningekutafuta.
Hajawahi kukuambia yeye dadako Mwamvua
Kuhusu nini?
kuhusu kinachoendelea mpaka nikafanya vile.
Mimi hajawahi kuniambia chochote.
Okay. Basi wacha mimi nikusanue leo ndugu yangu. Umesikia eh?
Aha.
Mimi sio chizi kwanza, jambo la kwanza. Kwa nini sikuja kukufata wewe au kwa nini sikumfuata mtu mwingine yoyote kumfanyia vitu kama vile?
Mhm.
Miaka 9 iliyopita nilimkaribisha dada yako Mwamvua pamoja na mume wake Abdu Shalama
Mhm. Mhm.
kwangu.
Mhm.
Kutokana na nani? Mimi nilikuwa simjui dada yako Mwamvua. Mimi ninayemjua ni yule baba Shalama, Abdu Shalama alorudi Afrika.
Mm. Wewe umemjuaje Salama?
Shalama nimemjua kupitia yeye. Kwanza Shalama mwenyewe ndo alotutafuta sisi. Mimi sikumtafuta Shalama.
Mhm.
Shalama aliomba namba kwa babangu mimi.
Kwa baba yako, yani Salama anamjua baba yako.
Kwa babangu mimi Abdalla Isa.
Mhm.
Shalama anamjua babangu mimi mzee Abdalla Isa kutokana na kwamba babangu mimi Abdalla Isa alikaa na Jumbe Shea ambaye ni kaka yake Abdu Shalama, aliishi naye Ugiriki.
Mm. Mhm.
Aliishi naye Ugiriki.
Mhm.
Kwa hiyo Abdu Shalama ni mtu wa karibu sana na familia yetu.
Okay. Mhm.
Ndio kisa cha sisi cha mimi kumkaribisha yule bibie Mwamvua kwenye familia yangu na mumewe.
Mhm.
Alikuwa ni mtu wa karibu sana kwetu, nilikuwa namheshimu kama ninavyomheshimu yule baba.
Mhm.
Na nilimweka karibu, sio siri, nilimweka karibu sana kiasi kwamba mpaka alikuwa anatuletea hadi vyakula nyumbani kwetu.
Mhm.
Mimi na mume wangu, kipindi ambacho hata mimi mwenyewe niko kazini, alikuwa anajaribu hata kucontact na mume wangu, nakuja narudi kutoka kazini nakuta vyakula nyumbani nini, so poa tu, haina shida. So
Sasa wakati ana contact na mume wako anaita vyakula, wewe ulikuwa unajua kama wanawasiliana?
nilikuwa najua, lakini mume wangu alikuwa najua tu kama vile kawaida.
Nani alikuwa anajua kawaida?
Mimi nilikuwa najua kama vile family.
Ah, family, okay. Eh?
Ohe. Mimi nilikuwa najua, sikumwekea doubt hata siku moja,
Mhm.
kutokana na the way nilivyokuwa namchukulia mumewe Abdu Shalama,
Mhm.
the way nilivyokuwa namchukulia yule yule dada yako Mwamvua.
Mhm.
Lakini kuna kipindi nikaona message ambazo sizielewi elewi.
Message umeona kwa nani? Yeah.
Message nimeziona kwa mume wangu, kwenye simu ya mume.
Message gani?
Message nimeziona kwa mume wangu, anamtumia message za kimapenzi.
Nani alimtumia mwenzie message za kipenzi?
Dada yako
Anamtumia mume wako,
Anamtumia message mume wangu, anampenda.
anamwambia kwamba ninakupenda.
Ewa.
Ulivyoona wewe ukareact nini?
Nikamuuliza mume wangu, hiyo ninavyokuambia hivyo, hiyo miaka ya nyuma hiyo.
Sawa sawa, ndio. Anamwambia kama ninakupenda. Yaani yeye inamaanisha yeye ndo anajitongozesha kwa mume.
Anamwambia na amemtongoza mume wangu 100%.
Endelea.
Yeye ndo alomtongoza 100% mume wangu. Na mume wangu nikamwambia amekiri kweli.
Amekiri kwamba yeye alikuwa anatongozwa.
Amekiri kama kweli alikuwa, yani amekiri kwamba kweli alikuwa na mahusiano naye ya kimapenzi.
Yaani mumeo kakubali kwamba alikuwa na mahusiano naye baada ya mimi dada yangu kumtongoza.
Baada ya kuwa tayari hapo washakuwa, kwanza mume wangu alikuwa anakataa anakataa anakataa. Baadaye tena nikaanza kufuma message.
Nisikilize, sikiliza kwanza.
Sikiliza, naomba nisikilize. Mara ya kwanza sikiliza, sikiliza
Taratibu, yani mimi nakuuliza kidogo tu, tunataka tuelewane. Nisikilize. Yaani tunaanza yani step by step. Ni hivi. Wewe uliona message kwamba dada yangu anamtongoza mume wako, si ndio?
Ewa, ndiyo.
Ukamuuliza.
Anamwambia anampenda, kuna vitu baadhi ya vitu anavyo mwanaume yeye anavipenda.
Sawa.
Umeona eh?
Sawa. Ulivyoona sasa, samahani.
Eh.
Ulivyoona kwamba yeye anamwambia hivyo, si ndio?
Ndiyo.
Ulitoka ukamwambia mume wako kwamba hizi message huyu anakutumia kwa nini labda ama vipi?
Ndo narudi tena kwenye pointi yangu pale pale. Ni baada ya kuzungumza na mume wangu, mume wangu akakiri.
Yaani wewe baada ya kuona zile message ikabidi umuulize mwenzio, si ndio?
Ndiyo, nimemuuliza.
Ukamuuliza kwamba wewe hizi message vipi, si ndio?
Ndiyo.
Ulivyomuuliza kwamba hizi message vipi, yeye akajibu nini?
Mume wangu akanambiaje ni kweli. Ni kweli kuna kitu kinaendelea kati yetu.
Yaani baada ya wewe kuona zile message kwamba dada yangu kamtumia mumeo, si ndio?
Sikiliza nikwambie Mboni. Tusiende kulia wala kushoto.
Naam, yaani mimi nakuuliza hivi kwa makini kwa sababu
Sikiliza, hapa hatuko mahakamani. Sikiliza nikwambie. Hapa hatuko mahakamani.
sikilize, hatuko mahakamani, nisikilize bibi yangu.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi sitaki kwenda kulia wala kushoto, ninachokuambia kitu kimoja. Sikiliza, sikiliza nikwambie Mboni.
Sikilize nikwambie, mimi sitaki kunakili.
Sikiliza nikwambie Mboni. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie Mboni.
Samahani, nisikilize, samahani.
Mboni, sikiliza kitu kimoja nikwambie.
Basi wewe endelea.
Sikiliza nikwambie Mboni kitu kimoja.
Ulipotoka, samahani, nisikilize. Wewe ulipotoka kumuuliza kwamba hizi message,
Sikiliza Mboni nikwambie, mimi ninachokuambia from the beginning, sitaki maswali sijui nini wala nini.
haya basi mimi nakusikiliza, sawa. Sikuulize maswali tena.
Wewe usitake kujifanya kama vile ujui bwana Mboni.
Wewe ongea kwanza.
Wewe situation yote unaijua kama dada yako anatembea na mume wangu.
Ongea kwanza basi. Mimi sijui. Sikiliza.
Wewe unajua kama fika mume wako dada yako Mwamvua anatembea na mume wangu toka miaka hiyo.
Nisikilize.
Na mume wangu nimeshamwambia mume wangu amekiri ni kweli.
Nisikilize. Nisikilize, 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 nisikilize.
Sikiliza Mboni nikwambie, sikiliza Mboni nikwambie, mimi sitaki mambo ya kitoto.
Sikiliza kwanza dakika moja tu, samahani.
Hayo mambo ya kitoto, mimi sitaki mambo ya kitoto Mboni. Hii situation wewe vaa uhusika wangu.
Sawa, nisikilize, nisikilize.
Jaribu kuvaa uhusika wangu au ndugu yako yoyote avae uhusika wangu. Ungelichukuliaje hili jambo? Mboni, mimi sitaki mambo ya kitoto.
Ndio maana nisikilize.
Mimi mtoto najua, mimi sitaki kukuvunjia heshima Mboni. Na kuheshimu Mboni.
Na mimi nisikilize.
Mboni, sijawahi kukuvunjia heshima dadangu. Na kuheshimu, na muheshimu mumeo Mboni, naheshimu familia yako. Yule mwanamke sijawahi kumvunjia heshima. Hii ndo mara ya kwanza nimemvumilia miaka na miaka ujue. Nimemvumilia miaka na miaka, nilikuwa na uwezo wa kumpigia Abdushalamaya, mambo yakafika mpaka kwetu kwa Abdalla Isa.
Sikiliza basi. Sikilize. Nisikilize nikwambie basi.
Lakini mimi nimemfanyia ustaarabu na uheshima, nimemfanyia staha, lakini naona hataki kuniacha na familia yangu na amani.
Nisikilize nikwambie kwanza, kwa sababu mimi juu juu hatutoelewana.
Na mwambie hivi, mwambie dada yako akae mbali na familia yangu.
Wewe unaniheshimu. Nisikilize.
Mwambie dada yako aachane na uhusiano na mume wangu.
Wewe si unasema unaniheshimu.
Sikiliza, mwambie ajiheshimu. Sitaki tusambazane.
Haya basi, tuendelee pale ulipofikia kwanza.
Sitaki tusambazane Mboni, sitaki tusambazane.
Nisikilize kwa sababu
Mkomeshe dada yako Mwamvua, mfikishie ujumbe kama unanirekodi Mboni.
nisikilize basi kwanza. Sikiliza hivyo sasa, nakupa, tutaelewana lini sasa?
Sikiliza Mboni, kama
Tutaelewana lini sasa?
unanirekodi mfikishie ujumbe. Mwambie hii vita haitaisha, haitaisha hii vita mpaka atakapoachana na familia yangu.
Mimi sina kukurekodi wala sina shida ya kukurekodi. Sikiliza nikwambie sasa, kwa sababu wewe ukitaka hivyo kupayuka na mimi nitapayuka hapa, hatutoelewana.
Mimi sitamuacha. Mwambie hivi, ule mziki nilomfanyia ule ni just a beginning. Ile ni just yale ni matangazo.
Sikiliza nikwambie, kama ukitaka kusikiliza wewe, nisikilize nikwambie, umeanza kistaarabu sana.
Picha lenyewe linaanza, picha litaanza. Message yake yote, Message yake yote ninayo ya kutaka kulilia ngono kwa mume wangu, anayotaka kulilia ndoa, anayotaka kulilia mtoto, mimi anataka kuzaa na mume wangu, anayotaka ndoa kwa mume wangu, mimi message yake yote ninayo. Nikitaka kumchafua nitamchafua, na kama hatoacha, hatotaka kuachana na familia yangu, tutafikishana pabaya. Simuogopi. Mboni wewe pia sikuogopi na kuheshimu. Yule pia simuogopi mtu yoyote. Ili bichi nimekuja ninajua mimi mwenyewe nimefika kwenye ili bichi. Na huyu mwanaume mwambie hivi, huyu Ronaldo namjua mimi vizuri kuliko yeye anavyomjua. Anamjua mimi vizuri sana kuliko yeye anavyomjua. Jamani, huu mziki mwingine mwambie Mwamvua Isa kaingia mziki mwingine huu. Mwambie Mwamvua Isa akome, anikome, aachane na familia yangu.
Sikiliza nikwambie, ukitaka kwa hilo mambo ya kukomeshana,
Simuogopi. Mwambie hivi akawange anapojua kuwanga, lakini simuogopi kwa lolote.
sikiliza nikwambie, ukitaka mambo ya kukomeshana, sikilize.
Mboni, nimemaliza, nimemaliza Mboni, nimemaliza Mboni, nimemaliza.
Ukitaka mambo ya kukomeshana tutakomeshana kisawasawa. Umenisikia?